Ufilipino ndo nchi ambayo inaongoza katika utumiaji wa SMS ulimwenguni ukilinganisha na nchi zote zile unazozifahamu ulimwenguni au duniani. Sitaki nikujuze sana ni kivipi Ufilipino inaongoza katika utumiaji wa SMS. Nitakurejesha kidogo kwenye historia ya SMS. Ilianzia wapi? Nani alianza kutumia SMS? Hii ni juze ya UoI TV. Mimi ni Faustini Agakani. Ungana nami mwanzo hadi mwisho upate kujuzwa zaidi. Kwako wewe ambaye huenda hujui ni kwamba sasa hivi SMS imefikisha umri wa miaka 29 toka ianze kutumiwa. Mtumiaji wa kwanza wa SMS anajulikana kama Neil Papos. Yeye alikuwa ni mhandisi mwenye umri wa miaka 22 ambaye alituma ujumbe wa kwanza kupitia mtandao wa Vodafone. Naye alitumia kompyuta. Ujumbe huo mfupi ulisema Merry Christmas. Hapo aliutuma kwenye kampuni la Vodafone. Nao ulipokelewa na mwenyekiti mtendaji wa Vodafone kwa wakati huo ambaye alijulikana kwa jina la Richard Jarvis. Tunaona kwamba historia haikuweza kuishia hapo. Mnamo mwaka 1993 kampuni la simu la Nokia liliweza kutoa simu zake kwa mara ya kwanza likiweka sehemu ya kutumia meseji au ujumbe mfupi wa maneno. Nao uligaidi tu kwamba ujumbe huo mfupi wa maneno uishie maneno 160. Kwa hiyo mwenzangu, kama ulikuwa unakuwa mtaalamu wa kuandika essay mzee baba, wakati huo usingepata nafasi hata kidogo ya kutuma meseji, kwani ulikuwa hauendi ujumbe ukizidi maneno 160. Lakini ni kwamba kufikia mwaka 1999 makampuni mbalimbali ya simu ulimwenguni yenyewe yaliweza kuendeleza hii teknolojia na kufanya ujumbe mfupi wa maneno kuwa na maneno zaidi ya yale 160 ambayo kampuni la Nokia lenyewe liliweka kwa mara ya kwanza. Sasa tunaona hadi saizi mwenzangu unatuma na ya kutolea, lakini nikwambie tu kwamba hii teknolojia imedevelop sana, yani tunaweza kusema imeendelezwa sana kiasi kwamba WhatsApp, Facebook, kwenye hizi blog tunasema comment, tunatumia huu ujumbe mfupi wa maneno. Basi pongezi zirudi kwake huyu jamaa aliyejulikana kwa jina la Neil Papos, mhandisi mwenye umri wa miaka 22 ambaye alisababisha mimi na wewe leo hii tunatuma na ya kutolea. I say usisahau kushare, kusubscribe, kulike na comment kwa kwanza kujipatia video nzuri na story kama hizi kutoka hapa UoI TV. Mimi ni Faustini Agakani.